Salamu. Oh, kama kawa.
Ehe, niambie. Ah, fresh, mambo yanasemaje?
Ah, fresh. Mbona kama kinyonge sana?
Ah, wapi? Furaha, tushaanza wiki ya Simba. Ina maana wiki ya Simba ikianza kama hivi, kila mwana Simba unamuona yuko na furaha. Unamuona ndugu yangu hapa Kikuji Chuma, naye kama alivyo ameniahidi kwamba ana shemeji zake, ana mama zake wadogo, ana nani, kila mtu atahakikisha anawakatia tiketi na kuja uwanjani.
Ujio wenu kuwepo hapa wanachama wa Simba, ujio wenu haswa nini? Lengo lenu haswa la kuwepo hapa nini?
Kawaida Simba ni nguvu moja. Kwa hiyo hii ndio mwanzo wa nguvu moja kuelekea siku yetu nzuri kabisa ya kuhakikisha tunafuzu makundi. Siku zote inavyokuwa tukiwa tunataka tunacheza mechi ya mwisho ya kufuzu, huwaga tunakutana ile wiki nzima kuhamasishana. Lakini nia kubwa kabisa wajue hao waliokuwepo nyumbani na waliokuwa makazini wameshindwa kuhudhuria hapa kutokana na sababu ya makazi au sababu ya wengine wako mbali kidogo, kwa sababu Simba ni kubwa, kuna wengine wako Mkuranga, wako wapi, alafu wana shughuli. Ni kuhamasisha juu ya wote tuzime TV tuje uwanjani, kwa sababu unapoangalia TV huwezi jua umeme unaweza ukakatika ukakosa vitu vizuri, generator hazitabiriki, kuna sehemu nyingine hiyo. Lakini wajue fika, kila mwana Simba unapotoa 3,000 yako kuja uwanjani, wewe ni mshabiki wa 12. Ya kwanza sapoti kubwa kabisa pale unaposhangilia mchezaji kama ana 60% basi atacheza 90% mpaka 100. Lakini cha pili pia ile 3,000 yako unayoitoa wewe uji kuombwa mshahara, uji kuombwa sijui Simba inahitajika mambo ya bakuli, sie Simba hatuna hilo, linajulikana. Wenzetu ndo walikuwa na bakuli. Kwa hiyo ile hela yako ndo inayofanya Simba walipwe wengine mshahara, ile ile 3,000 yako, lakini ile ile 3,000 yako ndo bonanzi ya wachezaji, lakini ile ile 3,000 yako ndo saa nyingine wachezaji wanakuwa kambini, ile ile 3,000. Kwa hiyo jigambe kwamba nguvu moja ya Simba, 3,000 yako wewe unayokuja uwanjani kuangalia Simba inasababisha kutia hamasa ya kila kitu, nguvu kubwa kabisa kwenye 3,000 yako. Kwa hiyo nawasihi watu wote tunatakiwa siku hiyo tuje uwanjani. Timu inapokuwa nje ya nchi ndio tuwashe TV, lakini siku inacheza kwa Mkapa, kama wapo watu wanatoka Zanzibar wanakuja hapa, umeona, na familia zao, umeona, kuna watu wanatoka Arusha wakiongozwa na Leonard Classic Tours, umeona, wanakuja hapa na familia yake. Wewe nani ushindwe kuja uwanjani ukae nyumbani eh?
Ukae nyumbani tu. Washe TV.
Maana kuna siku nimekaa na nani, nimekaa na jamaa mmoja hivi, umeona, aliniambia nashindwaje. Lakini pia Amrani nimeongea naye jana tu, Amrani huyo, umeona, ameniambia mimi lazima nije na familia yangu yote, kwa sababu ndio siku kama ya sikukuu kuhakikisha Simba anafuzu kwenda kwingine.
Moses Phiri ni miongoni mwa washambuliaji ambao ni wazuri sana, lakini bado hajapata bahati ya kuzungumzwa sana kihivyo. We, hili swala la kuto kuzungumzwa sana Moses Phiri kibongobongo hapa, watu kama wanamchukulia kama ni forward ambao ni loser. Wewe unalichukuliaje hili neno?
Ilianza mwanzo watu waliokuwa hawajamjua Moses Phiri, na ni ngumu kila mtu kujua huyu mchezaji anacheza wapi, lakini sisi watu tunaowajua tunajua huyu ni mchezaji wa aina gani. Moses Phiri hajaimbwa, lakini sasa hivi kila mtu unaona jenerali anavyoimbwa, unamuona kila mtu anamjua Moses Phiri ni nani. Lakini umlikaa uliona msemaji wa jamaa zetu alikaa alisema huyu mtu haimbwi, lakini siku ukweli utadhihiri, watamuimba. Huyu mtu ni hatari sana, ndio anaodhihirisha sasa hivi, kwa sababu Moses Phiri kama aimbwi, kila mwana Simba sasa hivi anajua Moses Phiri kwenye ligi ya NBC amecheza mechi 4, na hizo mechi nyingine ameingia kipindi cha pili, nyingine amemalizia yani kipindi cha pili zile dakika 20 za mwisho, lakini kila mechi amebarakota kunyavu. Lakini tumekwenda kimataifa, mechi zote tulizocheza kimataifa amefunga. Tumeanza ile mechi ya kwanza na wale naniu, ameenda kule anatia moja, akaja hapa akatia mbili, lakini bado hatukuishia hapo. Tumeenda Angola juzi, naye katia moja, goli zuri kabisa, karudi. Kwa hiyo mtu sasa hivi kila mtu akikaa kwenye safu ya Simba ya mastreka haachi kumzungumzia Moses Phiri. Kwa hiyo muda wake sasa ukweli unadhihiri nao, ina maana atakaa ataimbwa Moses Phiri.
Kipigo cha Jwaneng Galaxy, kile kipigo ambacho mlichokipataga hapa kwa Mkapa, imekuwa kama ni tahadhari kubwa sana mashabiki wa Simba na klabu, hususan klabu nzima ya wekundu wa Msimbazi Simba. Wewe hili unalizungumziaje? Kama vile bado hivi hamjaamini amini, ikiwa bado mnaongoza magoli 3-1 ambayo mmeyapata kule nchini Angola. Hili kwanza unalizungumziaje?
Lile jambo viongozi wanajua, wachezaji wanajua, mashabiki wanajua, wote wanajua kwamba ile jinsi gani tulizembea. Umeona, kwa sababu kama nilivyosema, walosababisha Waliosababisha tufungwe ni hao mashabiki. Mshabiki ni mchezaji wa 12. Hatukujaa uwanjani vizuri. Ina maana umeona yakatokea yale. Kwa hiyo ina maana tunachokisema sasa, tunachokisema mara hii kila mshabiki anajua nini kifanyike. Umeona hata hii mechi ya juzi tuliocheza hii na Big Bullet, tumeshinda goli 2 nyumbani, ilikuwa sio ya kushinda goli 2. Kisa ni mashabiki hamuji uwanjani. Njoeni muatie nguvu wache. Tumeshinda goli 2 kama tulivyoshinda kwao. Kwao kule tulikuwa mashabiki kidogo. Na hapa baada ya kuwa mashabiki kidogo tumeshinda kipimo kile kile. Kwa hiyo wewe mshabiki wa 12 ukuja uwanjani ndio yanakuwa matokeo yale. Lakini kwenye hii najua kila mshabiki amesikia na anajua umuhimu wake. Kwa hiyo hiyo siku tutaenda kufua. Yaani ndani ya Jumamosi tu lazima tiketi zote uambiwe sold out kwamba zimekwisha.
Jirani yako anasafiri kuelekea Sudan, unampa tahadhari gani?
Tunamwambia tu, maana tulipata maneno kutoka kwa msemaji wao na kujigamba kusema kwamba wale watoto na nini. Sasa sio ukisema wale ni timu ndogo, tunasemaga hiyo msungu msungile mdodo, mkulu miago usungululiana. Huyo ni Mzaramo anasema hivi.
Unamaanisha nini? Unamaanisha nini?
Kumchungulia utamchungulia mdogo, mkubwa mwenzako huwezi kumchungulia. Kwa hiyo yeye ndo kawa mdogo kwa sababu amekuja hapa amechezea 2-1 kiaggregate.
Kwenye karatasi yani.
Kiaggregate amechezea 2-1 kwa sababu yule atakuwa na goli la ziada ambalo limekaa alimo, lakini limekaa. Wewe ukienda kule ukitoka bila bila, ubao ule 2-1 ninayoisema mimi ndio itaandikwa pale. Washakwenda kule ukupata goli na yeye akupata goli, umejitahidi umemzuia. Baada ya mpira ule inakuwa tie tie tie, wewe unaondoka nyumbani ubao unasema 2-1. Kwa hiyo kikosi kipana ndo tungekiona pale.
Wanasema kwamba wana kikosi kipana.
Uliona baada ya mpira kwisha, mpira ulivyokwisha ukaona watu wote sasa kila mtu anasema kile anachoki.